Yes. Omusatsa wa basasa yuko. Khandi namba 2. Igirira kibaruya ni 2. Namba 2 ali mu Colombia.
Kĩo nĩ Riggy G.
Ali mu Colombia. Abolanga mataika. Yes. Sasa saa hii Waluhya vile tuiko sasa. Ni sisi tunaongoza nchi.
Kwa sahu.
Kwa sahu Papa mwenyewe we Roma Wetangula Moses ndio sasa rais. Mlikuwa mnasema hatuiwezi kuongoza. Hata Mudavadi hayuko.
Rĩu nĩwe ta wĩkuo.
Saa hii ni Papa Wetangula ndio ameshikilia Kenya. Kenya saa hii imeshikiliwa na Waluhya. Ali maramugia muno. Ali Papa we Roma. Yes, hello. Hello, who is this? Nani mwenzangu? Ni Sabulo Namanaka. Kijana ya kuku Tenja.
Your former campaigner.
Nilikuwa nakukampenia maeneo ya Kanduyi. Tunakumbuka vile tulikonga kazi hapo. Yes. Nasikia sasa saa hii umeshikilia Kenya. Nasikia ukisema iende left inakimbia left. Ukisema iende hutu right na hutu right. Unasikiaje papa? No, actually I think you are making a mistake. It does not work like that.
Hapana papa.
Bana, tunajua sheria. Sheria ya Kenya nasema rais ndo mkubwa. Anafuatwa na deputy. Deputy kama yuko, yule anashikilia ni speaker na wewe ni speaker. Kwanza wewe hata sio speaker, wewe ni subwoofer. Sasa sijua mtanikubalisha nikuite mheshimiwa rais. No, I think that is not proper. Mabedi uangalie vile unatumia no, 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 papa, ni vizuri ukikuwa mkubwa unakubali. Na tunataka kabla warudi. Kabla warudi. Ujue vile unaweza panua mpaka yetu ya Western tufike at least Kangemi.
Koroka huko.
Koroka koroka maps najua uko nazo map zote. We uweke tu na marker pen. Tupeleke vizuri ushikanishe Kangemi. Sana sana tuko nacha na Kangemi na Kawangware. Papa we Roma, Papa Wetangula. Sasa ni wewe unaongea. Nasikia wanasemanga crown inatumiwa ikiwa kwa kichwa, ikianguka ni mabati. Sasa ni wewe.
Sasa ukisema tuachiriwe.
Ukisema sasa tupatiwe makazi tafadhali. Uniulize ni watu wangapi nataka niwapepa tu kwa lori. Tuweke mko pasi ya Msamaria Mwema. Ama ile pasi inatoka asubuhi mapema inaitwa Sauti ya Nyole. Baadhi ba tena mno kuitwa Sauti ya Nyole. Nitawaweka kwa matunda. Msamaria, Sauti ya Nyole na Webuye wakuje. Wapange huko State House, wakirudi wakute watu. Wakiuliza useme ni watu yako. Unajua umewekwa hapo kwa sababu mzuri. You know you should interpret the law as it's supposed to be interpreted. Kuna mahali mnaenda mna hapana, wacha kusema mkubwa.
Wacha mambo ya sheria.
Tuulizane tu swali moja bila kutaja vipengele mingi. Wewe ni namba 3 ama si namba 3? Well, that is true. Pass. Sasa mingi tuachane nazo. Kwanza ukuje ufanye homecoming. Na uharakishe. Wanakaa siku ngapi huko? Ule mtu nafikia atarudi haraka ni Riggy G. Anakuja lini? I think tomorrow or the day after. Sasa kuja kesho asubuhi. Bora usiite Atwoli, Atwoli naye atakufunika. Ulia kuna sauti kubwa atakuja hapa kusema majesi, yes, yes.
Na kukampanisha watu.
Kukombanisha watu hapa. Lakini pia kwa sababu saa hii wewe ni president, vile tunaongea Wetangula papa. Ni vizuri pia kabla warudi waambie saa zingine wanakimbisanga sana huyu shemeji wetu. Huyu shemeji wetu wanamkimbisha sana.
Nani?
Raila Odinga. Unajua? Waambie wale Uongee na wakubwa wa polisi, chaiwe na mkubwa wao, walegeze kamba kidogo. Sababu hiyo maandamano saa zingine wakirusha mawe ni sisi tunawashambulia. Si unaona ni watu wetu. Saa hii tuiko tunaongoza Kenya. Na hata ukiangalia census iliyofanywa juzi juzi, tulikuwa tunaongezeka na tunaenda tu. Ni dalili mzuri. Saa hii hata ungefaa kuwa umeanza campaign secretariat. I cannot involve myself in politics at the moment.
Ana.
I am a very neutral person. Hiyo neutral ndio itafanya tukose kiti hapa. Ingia positive ama negative, wacha kukaa neutral. Enda live, live ama arts.
Anza kitu.
Makiwiri namba ithatu no. Na namba ĩmwe na igĩrĩ rĩ, nĩ aumagaru.
Ĩweta.
Kwanza ni vizuri kwanza. Usilale kwako, nenda lala State House.
Wewe ndo naongoza.
Na uite wakina nani? Huyo jamaa anawekanga kuku Karen.
Cheza.
Cheza. Inawita wa viongozi wa Kongo. Tuweke mpaka pina Khalwale wote. Tukuja lisu pomwe na uweke ukali moja kubwa. Na ndio wajue ni sisi, uamrishe hiyo ukali ipikwe na wanajeshi. Kuku sichinjwe na traffic. Mboka upatie GSU ndio wajue sisi ni nani.
Makĩrĩ akenu.
Yake. Mnajua saa hii vile Ruto hayuko na Rigathi. Mnajua saa hii sisi ni nani? Ni viongozi wa nchi. Wetangula ndo ameshikilia.
Moses.
Wetangula akisema tu kitu saa hii, mpaka mkubwa wa majeshi anapiga saluti. Si mnaonanga Wetangula siku hizi yako na msafara. Wetangula saa hii anachungwa kama maziwa ikiwa jikoni. Mwanamchunga. Huyo ndo sasa ameshikilia nchi. Saa hii tunaongea hivi. Saa hii sisi ndo sasa serikali.
Excuse me, how are you?
Very fine, thank you, sir.
My name is Moses Kuria. I am a minister.
You are not minister. Not minister, don't walk alone.
No, I'm a boss.
Back home.
Our boss back home say we are using a very, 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 very extravagant.
You are minister, surely?
Yes, state government minister in the Republic of Kenya. You know Kenya?
I know Kenya, and Kenya minister don't come like that. Only three of you, you said you are minister. I don't believe you. I don't believe. Marcelo, come and see somebody saying his minister is working alone.
No, I'm serious. I'm a state officer. Very senior.
Unless you said you are minister?
Minister.
Yes, of trade.
Trade?
Yes, trade in Kenya. Trade cannot function without me in Kenya. If I say trade stop, it stops. If I say trade goes on, it goes on.
You are lying to us. State minister in Kenya don't come with taxi. You take taxi, you tell us you're minister.
Oh, as I said, our boss says we cannot come many.
We minimize.
We minimize, especially the CSS. They say we don't come with security because we are told we have security here.
I don't believe you. Marcelo, this guy cheating us.
Minister oke wiki ekuire bagi.
Ai, Korir bwana, hii kitu ya baba tajiri nikasia. Nimetabika kutabika. Wah, nimetabika bwana. Kwanza hii wanaita hizo. Nilipiga nusu hivi. Sijui ama ilikatana na spinach.
Tukania so na mboco.
Ai bwana bwana.
Hii kitu panapelekani na matondo. Nilitandika na sura ya matondo. Sa nakwambia
Mationete toro.
Nimechikeuza usiku mzima. Hii kitu ni kama watajiri wakule na mboga. Yako ilikupelekaje? Wasio usio waje bwana. Mimi najua nilichukua ile ya 16,500. Ile ya 16,500. Nikakula kiteri ya minji. Ilikuwa natapika sikiwa mzima. Vitu ya matajiri takataka. Takataka. Patali ile tunakonkanga bwana.
Munyangati uria moi.
Najua tulifikiria kwanza ile wesi. Tukagonga, unajua itaki maji.
Na smooth.
Nafikiria ile smoothness yake haipendi roughness ya chapati.
Na kamande.
Sababu nilitandika chapati karara na kamande. Sijui ama kamande zilichaminate kwa tumbo. Hiyo kitu ni bloody useless bwana. Na imeandikwa bei ya 40,000. Niligonga nikagonga nikagonga. Nikakula mutura. Ni kama hiyo mutura ilienda ikageuzwa ikashikana na matumbo yangu. Pana Korir. Hii kitu haitaki tena kupelekwa na chakula hizi za shamba. Inakataa vitu za shamba kabisa.
Ama inatukataa pia.
Mimi nilitapika karoti mzima. Sasa tunaambiwa matajiri wanakunywa hizo.
No matinyua nyingi.
Ulikunywa kiasi gani? Ile msinga bwana nilimaliza yote. Ile uliniona naye ya 16 pipe nilimalizia yote.
Ameinĩire.
Unajua si ghali. Nikamalizia yote. Nikaona sasa nitasikia njaa. Nikakatakata spinach.
Kwaja terere.
Nikajianganya kwa maandishi. Nakwambia nilikula spinach lakini nilikuwa natapika terere. Nimejigeuza usiku mzima.
Mania na marigo no ĩtuĩkire chang'aa.
Mara wameneta joy itoka. Hizo vitu ni takataka. Hati imeandikwa XO. Kumbe hii PS inamaanisha vuruga system. Imenivuruga usiku mzima. Hizo vitu ni science. Science. Haspendi vitu za vegetation.
Ama tulikunywa karibu na moto.
Lakini mbona wewe? Mbona uongei wewe? Ongea bwana, Kibet. Ongea. Mimi hata sizungumzi. Unajua shida ilikuwa wakati niligonga hiyo ilikuwa inaitwa XO. Ile mama ya uji akapita. Nikakonga glasi moja ya uji ya kukanda. Nafikiria sikaanza kupigania kwa tumbo. Siku ingine sitakaribia hizo vitu. Patale tu zile tumezuia. Ni kama hiyo kitu ikukubaliana na uji kabisa. Uji isipelekani kabisa. Na wanasema ni 50,000. 50,000 ya kukatana na uji. Pombe 50,000 na bai kubaliana na kila kitu.
Nĩ aregana na kĩriũndũ.
Haitaki mambo ya uji, haitaki chakula za shamba na haitaki vitu za kukamuliwa kwa ng'ombe.
Animal product.
Ah, ni science bwana. Vitu science kabisa. Ah, baba sitaki. Hata ile imebaki nilipeana. Siwezi kubali.
When's Baba Gachagua?
Asikia alikuwa mahali chini, kai relax. Kaambiwa achunge kiti sababu kuna wengine wako Limuru. Sasa kaambiwa kama wewe yale Limuru wakipiga nyef nyef, na yeye angalie kiti.
So see, even last time you came, you did not come with him. You see, I have been around for a long time, Raila.
I know these things.
So I know these things because I've dealt with Obote soldiers, Idi Amin. I've seen all of those. You have his number, I can call him. I tell him I have just left.
No, he said, I will convey the message. Hapana sumbua mzee, wewe tabia yeye. Nitamwambia ulikuja na ukaenda.
I did not see him at State House.
He does not live there. Yeye kwake ni Karen.
Let me then call Ruto and ask him about it.
No, hapana, sasa si rais amenituma. Sasa unaribu.
Lakini juu unaona wewe ni msichana mdogo. Unaona hii nchi ikienda vizuri kweli?
Naona kama wewe ni hii lika ya Gen Z.
Unajua ni nyinyi sasa mko maumau.
Nyinyi ndio mnapigania nchi.
Nyinyi ndio tomavi. Nyinyi ndio tomavi togia.
Sasa we unaendaga maandamano.
Unaendaga na mnasikilizagwo. Hii mkutano mlikuwa naona rais ilikuwa wapi? Sababu tu kujua ni wapi. Hiyo hoteli inaitwa X sijui. Sababu mingi sisi tulikuwa tunaitagwa County Hall.
You know, you want to ignore him or her a lot, but he pesters.
Unajua kama kuna kitu tumewainamichia na ni vizuri nikikuangalia unaongea nikikuangalia. Si ni vibaya.
Unajua mko na plecha mzuri.
Hiyo energy mko nayo ndio ilikomboa hii nchi.
Yes. Mimi nilikuwa Kamkunji ile siku Orengo alishikwa. Na sisi hatukuingia bunge. Nyinyi sasa ndio sasa ile roho ilikuwa ya General China. Nyinyi ndio tu China. Hata nafikiria tukiwafuatilia vizuri tutajua laini ya General Mathenge ule alipotea.
Munafanya msuli. Sita ni vile mnaingiliwa ni waizi. We uko shule ama ndio umemaliza? Nafanya aviation. Ate?
Hiyo ndiyo gani?
Ni ya cherehani? Gosh, sio hiyo mzee. Aviation, like aviation, you know, engineering aviation. I'm doing aerodynamics.
Oh, ya ndege. Ah, wewe basi wacha nikwambie ukweli. Hii matatu unapangia laini hutaenda nayo miaka mingi. Hiyo ni kosi iko pesa.
Kama unasomea ndege.
Yes. Ni vizuri hivyo. Unajua nyinyi kuna kitu mwezi somea kama mlisomea rais.
Unajua mko na bahati, wakati wenu mko na freedom.
Alafu unajua ni vizuri nikuambie kwa sababu naona wewe ni lika ya watoto yangu. Nyinyi mnasaidiwa ni kamera. Siku zetu ulikuwa unagandio bila kuonwa ni mtu. So ni wewe na serikali.
Na hapo ndipo Moi alituwesea.
Kuna magoti yangu moja baridi ikinja huwa inaleta shida. Niligongangwa na polisi ya Turai. Hiyo saba saba. Sasa nyinyi muko afadhali. Unajua polisi anasikia soni ukupiga akiwa live.
Anaweza ono mpaka nchi za nje.
Urogeria rĩu mu engage na ciugo igĩrĩ tu. Yes, it was that serious. Ah, wacha nikuambie. Mnafaa mshukuru mkiomba. Sisi yetu ilikuwa gumu. Sasa kama hiyo siku mlikuwa mbunge, wakati yetu tungemwagwo kama siafu.
Na kuna mtu alikuwa amekuja na hiyo suggestion.
Kasema tumwaguo. Kukasemekana ni kama itakuwa mwito wa lali. Usasikia hiyo?
What?
Mwito wa lali.
Hizo ni ma what?
Unasikiaga Wagala Masaka.
Z.
Nyinyi mko bahati. Naona paka mnakula wimbo katikati ya polisi. Sisi kuna wetu tulisoma na wao wakati ya hiyo maandamano ya nini ya kumaliza vyama moja. Alipotelea hapo, tujuagi alikwenda wapi.
Paka wa leo.
At least nyinyi muko mtandao. Hao kwa story nginya mũrĩingĩra matatu. No kaoya mũno mũtigaikarie nake akwĩra. Si unaona Mungu ametushikanisha tena.
You are about to have a long, long drive home.
Sasa sababu naona huko simu. Hii simu ndio mnapagaga maandamano naye.
Hii ndio mnachitua Ruto nayo.
Sasa mnaongea wangapi saa hii vile uko hapo? Hey. Haya. Mbona huyo mnajuana? Hapana, this is just guys on X space, wako kwa X space. Ate mtatuonyesha mambo. Sisi tulizaa watoto chupafu. Wacha sisi tujiangalilie, nyinyi mkitupigania. Sababu wakati tulikuwa napigania nyinyi, tulionyeshwa lukungu. Unachukia wapi mundanda mtoto yangu?
Regen.
Oregeni. Na siku hizi nyumba imejengwa hapo inafikisha ngapi one bedroom? Kwa mzee alikuwa anakulia nguruwe hapo. 84 ulikuwa wapi? Ati gosh, 84 mzae, seriously. Mimi ni wa 96. He. Huyo mzee 96 tulikuwa shashika yeye. 84 ulikuwa bado salio? 84 mama yangu alikuwa na 2 years. Aya, eh. Unaweza ruhusu mimi kulipia nauli ya kufika Regeni? Manake nakaa tu kama wagesi yangu kabisa. Wewe unaitwa nani? Tate Shanitori. Na hiyo ingine ya kwenyu. Ah, Muthoni. Hiyo ni mzuri. Nimefurahia na wewe Muthoni. Unajua sasa ukipatana na mtu mnaongea lugha inapelekana. Ndio ndo kweli. Ni wako ũhoro wa Muthoni. Inakuwa ni mzuri. Lakini usijizoeze disco na vijana. Hapo utaragia laini nginya Regeni.
Mũgacoka mũgakora kajamu. Ũkaigua no inyuĩ mũraria ngari ng'ima.
Akwira, unaona hapa tumepita juu. Wakati nakuja na lombi nilikuwa nimeandikwa Rivatex.
Ushaisikia?
Shasikia Rivatex. Ilikuwa huko. Hapa barabara haikuwa hapa. Ilikuwa pale. Unaona, pendua kichwa. Unaona pale? Ilikuwa huko. Kuna matatu moja alikuwa anabeba sisi, ilikuwa inaitwa Hamilton. Ndio kajenzi ke hau. Jana ka posted and this guy is just giving me stories, boring me like I don't know. I am shindwa hivi anaishuka. So ni that I don't have enough flight, ningeshuka ichukua na mat. Ulia bado mnaongea na mageneration sendi.
Ni Gen Z.
Ate GV.
Gen Z.
Oh. Sawa Gen Z. Gen Z si wale movie sema manini sinema ya Wachina. Ndio nginya andũ angĩ matatũ marona nĩ ũhũhirie mwana ũcio mũno.
Na we ndararia no kwamũkĩria.
And she's very patient. Ah, mnanifurahisha. Mimi unajua tangu zaliwa kwangu sijawahi kaa kwa lami. Muogopi hata ngari.
Na muogopi hata tũraĩ.
Unajua kuna mzee alirudi kwetu Ushago Ichuga, ligongwa na tia ngazi kwa masikio. Mpaka leo anasema anasikiaga nini bahari kwa kichwa.
Hapa pande ya Migori wale watu naishi hapa ni Wajaluo na Wakisii. Sasa tunachimba dhahabu, tunachimba dhahabu. Nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Hatuwezi kubali.
Munyimbe baba kura.
Mupandishe baba mlima bure, alafu mukuje kuchota dhahabu yetu. Hiyo ni nonsense. Na tukashindwa, tukashindwa. Manake kuna Probox tuliona inajazwa jazwa mawe. Imeandikwa hapo nyuma Kamoko. Baada ya kupiga utafiti tukajua ni mwanamuziki ya Wakikuyu.
They are never late. Okay, we.
Mzioka. We, Siox. Siox.
Ni nini?
Fungulie, fungulie, tuko na mzinga.
Sifungui.
Unajua masaa?
Si unajua masaa gate. Gate si unajua na unajua kwanza sijasahau mlikuja siku nyingine mkavunja. Karibu nifutwe kazi. Kwanza niliambiwa na landlord mkikuja mmechelewa tena mjaribu kuvunja niwatandike.
Aya, Mziokani unakuwa na mambo mengi wewe. Tufungulie. Sasa utaibisha watu mpaka saa ile mtu amekuja na demu yake.
Enda kuchukulia lodging.
Nichukue lodging nikiwa na kwangu.
Sasa selia ndio hiyo. Siwezi pungua. Kupungua nayo siwezi. Unajua insecurity imekuwa mingi sana huku.
Ndakagathia biũ.
Enda ukuje kesho. Kule ulikuwa enda lala huko. Sinasikia unaongea unanuka tu mapombe unaongea kama mlevi.
Bwana wewe usiongee hivyo, nyumba ni yako.
Ongea vile unaongea, mimi nimepanda juu. Ndio maikara kule iguru matangini. Okay,
Mzioka uko serious?
Mimi nimeenda. Mimi nimezaa malizana na wewe. Na niamuza usiku kuniongeleza mbaya. Lala nje. Ujue masaa. Hivi una observe kutoka mbali. Mũndũ ũrĩa ũhũthĩraga kiugo kĩu nĩ Archbishop Harrison. Una observe tu unaangalia. Na unaona hoyo mudada. Nake Archbishop Harrison twamwĩtĩkĩrie rĩu gwĩtaga airĩtu mũdada.
Ĩ ũcio nĩ mwĩtĩkĩrie.
Unaona mudada amekuja mudada.
Na unajua huyu haendi.
Na unajua huyu begone ni bali. Na begone ni bali hawaendi. Ukiwa wewe kasi yako ni kucheza cheza na tumundanda. Unacheza na tumundanda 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 hawaendi. Saa yote wewe ni kukula tu pombe huko ukishekesha tumundanda.
Begone.
Begone ni bali. That is always a vibe you can listen.
Say what you